Masheha hawa wanakuwa na taarifa nyingi mno, lakini sasa pasina kuwa na mawasiliano nao mtafanya kazi vipi? Wafanyakazi wako uwe unawatuma kuenda kwa masheha, masheha watakupeni taarifa za kutosha.
Mimi nafikiri kwamba sisi tuna ndoto na ni ndoto ambazo tunaamini kuna siku serikali itaitekeleza, na ikisha kutekelezwa itatusaidia kupunguza. Tuna ndoto kwamba bandari yetu ya Mkokotoni, mbali na mpango uliopo sasa wa abiria na mizigo, lakini pia kuwe na bandari ambayo inadhibiti vyombo vyote vidogo vidogo. Tunapaswa kuwa na eneo mahsusi. Kwa hiyo inakuwa kama nayo ni bandari vile vile. Wanaotaka kutoka, hata kama pengine anataka kutoka na jet ski, anatoka mahali panapotambulika. Anayetoka na yacht anatoka mahali panapotambulika, anayeingia kadhalika. Kwa hiyo udhibiti, kwa maana ile control, tuna imani kuwa itakuwa kubwa.
Afande Kamishna, kwa namna kipekee kabisa naomba kukushukuru tena pamoja na majukumu mazito ulionayo kiidara na kitaifa kufanya ziara kwa lengo la kukagua na kujionea mwenyewe changamoto zetu, sambamba na kuzungumza nasi leo hii. Tukiri kuwa hatua hii imetupa faraja na matumaini mapya katika kutekeleza majukumu yetu. Kwa niaba ya watumishi wenzangu wa mkoa wa Kaskazini Unguja, tunaahidi kufanya kazi kwa bidii, weledi na kuzingatia sheria, kanuni na miongozo mbalimbali inayotolewa na serikali zote mbili.